E bana, iko amazing sana. Hii ni Meru24 Channel, sauti ni ya mtoto Ndeta Salvatore Tori Nko. Karibu sana bana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuibonyeza ile alama ya kengele. Ni kamati ya maadili, yes, iko hivyo. Lakini leo hii bana, nataka nikuletee mmoja kati ya mama ambaye yeye alikuwa anateseka kwa muda mrefu sana bana. Maradhi ya moyo yalikuwa yamemsumbua kwa muda mrefu, na unayajua maradhi ya moyo venye ambavyo yanadhoofisha mwili, lakini pia watu wengine wanakata tamaa kabisa ya kuishi. Sasa huwezi kuamini, mama huyu mara baada tu yeye kufika ngome ya Yesu alitembea kibabe. Ilikuwaje? Vipi? Ni aje? Huyu hapa, karibu tumsikilize. Hii sauti ni ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko.
Presha ya kupanda sasa hivi ni miaka 10.
Miaka 10 unasumbuliwa na presha.
Ehe.
Ehe.
Alafu pia moyo umekuwa mpana.
Na moyo nao ukawa ni mpana.
Basi wakati wote mimi nikilala na usikilizia moyo unavyogonga, jambo hilo linakuwa linanikosesha amani sana.
Kwamba ukawa na presha na moyo mpana.
Ehe.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa, kwa hakika nimepata amani ya ajabu sana. Ile pressure imeshuka. Na siku ile tulipopita kwenye mto wa moto, mimi nimerudi nimesikia kitu kimepasuka pa huku mgongoni, upande huu wa kushoto.
Ndio. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo BP imekuwa sasa hamna, nimepona kabisa BP na moyo umepona.
Na moyo nao umepona. Makofi tena mazito na vigelegele vingi kwa Yesu. Ongeza tena mina nyingine kubwa. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, siku ya pili yake baada ya kuvuka ule mto wa moto, kuna binti yangu nimemwacha kule Njombe. Anasema kwamba alikuwa anatembea na alikuwa amechukua bodaboda.
Sawa.
Sasa katika kuendesha ile bodaboda, yule kijana anaendesha, wakashtukizia amemtupa barabarani na yule kijana ameanguka kwenye mtaro, amepoteza fahamu. Sasa yeye watu walikuja kumchukua wakijua labda amekufa pale jinsi ile alivyorushwa. Lakini namshukuru sana Bwana Mungu wa Ngomeni, ametuondolea ile roho ya mauti, katoka
Katoka salama kabisa.